Tanzania bado ni patamu sana kwa wachezaji wa kigeni kuendelea kusalia katika ligi ya nyumbani hapa na kufurahia, iwe ni malisho au iwe ni uchezaji na kupata platform kubwa zaidi ya kuonekana katika soka la Tanzania. Jonathan Sowah ni jina lingine ambalo baada ya jana usiku ya matokeo ya England ni kama vile maadmini sasa wakawa wanatuchanganya zaidi, tulifate lipi? Ilikuwa ni urejeo wa Singida Black Stars kumtambulisha alikuwa nyota wao Jonathan Sowah kuwa amerejea tena nyumbani baada ya kumaliza mkataba wake ndani ya kikosi cha Simba na sasa kusaini kandarasi ya miaka 3. Sowah akiwa Singida Black Stars msimu 2024-25 alikuwa na kiwango bora sana tena akijiunga na kikosi hicho akiwa katika dirisha dogo la usajili. Hatimaye mtoto karudi nyumbani
Inawezekana, ingawa alikuwa sio mtoto wao sana kwa sababu ukaa sana. Alienda afu akapita.
lakini ni jina amelipata Singida.
Ya kwa jina amelitengeneza akiwa na Singida Black Stars. Wakati ule akiwa na Medeama alikuja hapa kwenye ile michuano ya kimataifa. Alionyesha utofauti wake kwenye eneo la kushambulia na alionyesha kwamba ana sifa nyingi za mshambuliaji ambaye pengine timu nyingi zinatamani kuwa naye. Amemtaja hapa Kipre kwenye Kipre yule mwenyewe Cheche.
Kipre Helman Cheche.
Yes, kwenye matumizi ya nguvu unakuwa na striker ambaye unajua kuna wakati mna enjoy tu kuwa na striker ambaye ukimwekea mali yoyote anawatunzia angalau nyinyi mkisogea mnaenda kuukuta huo mpira, kuliko kuwa na striker ambaye kila mpira ukipiga kama ukuta unarudi tena mnakaba. Kwa Jonathan Sowah alikuwa anaonyesha kwamba ana hiyo character
Alafu sasa jana wakati tunataja washambuliaji wa Azam wakati wanashinda ubingwa, tulimwacha Kipre Cheche.
Yeah.
Nilisema kwamba kuna wachezaji wanne walikuwa washambuliaji wa Azam wanne ambao ni Kipre Cheche, John Bocco, Brian Omonyi pamoja na Gaudens Mwaikimba.
John Bocco, Mwaikimba.
Yaani unaweza kuona hawa washambuliaji wanne jinsi walivyokuwa, hiyo karakta yake hiyo.
ambao wote ndo wako juu hapo,
Yaani una Kipre Cheche, una John Bocco, una Brian Omonyi kutoka Uganda, alafu una Mwaikimba
afu na Mwaikimba
Mwaikimba.
Gaudens.
hapa. Wewe unataka striker wa namna gani tena hata
Nataka nini? Kuna wachezaji wa mikoani viwanja vibovu wakina Mwaikimba wanalalia watu, wakina Kipre Cheche kwenye viwanja vizuri wanakimbiza watu.
unaambiwa cheza hapa,
Alafu una Brian Omonyi, yani anaweza akalisiva akatulia, yani alikuwa ni
Katulia.
unacheza.
master.
Yes.
Kwa hiyo yani nilikuwa tumemsahau Kipre Herman Cheche.
Kwa hiyo unaweza kuona hiyo faida ambayo yuko nayo Jonathan Sowah kwenye kucheza ndani ya uwanja.
Hatari.
Sio mchezaji ambaye yeyote ambaye atakuwa anamwangalia anasema ni mchezaji mbaya. Ni kwa sababu ya kile ambacho kama timu mnakihitaji, kama makocha pia mnakihitaji kukipata kutokea kwake, anaweza akawa na deliver vizuri sana akiwa uwanjani.
Kwa nini alishindwa Simba kiufundi? Alishindwa kiuwezo, alishindwa nini Sowah?
Sowah Simba hajashindwa kwa sababu ya uwezo, hajashindwa kwa sababu ya namba, hajashindwa kwa sababu ya kupata nafasi. Ni mambo ya nje ya uwanja ambayo amemchanganya Sowah kwenye kucheza klabu ya Simba, kwa sababu Sowah amejiunga na Simba, ameanza nao kwenye ule mwanzo wa mechi na unaona kile ambacho alikizalisha. Jonathan Sowah ni mchezaji ambaye kabla hajaja kuitoa rekodi ya namba zake Selemani Mwalimu, yeye ndo alikuwa top scorer kwa muda mrefu kwenye klabu ya Simba, na wakati huo alikuwa hachezi kwenye klabu, lakini tayari alikuwa ashafunga magoli ambayo alikuwa anamtambulisha kwamba yeye ni mshambuliaji wa klabu ya Simba, na alikuwa ashakuonesha kwamba akikaa kwenye eneo la kufunga atakupa magoli. Ilivyokuja kutokea issue yake ya ilikuwa ni ile ya wameenda kwenye mechi ilikuwa Dodoma ile, ndo akamrudisha Dar, wengine akaendelea na mechi. Baada ya hapo hajaonekana tena. Kwa hiyo Sowah akawa hachezi tena kwenye klabu. Sasa kama huchezi maana yake ni kwamba hauwezi tena kudeliver kitu chochote. Kwa hiyo ilikuwa ni factor kwamba ni mchezaji ambaye alikuwa tayari ni kama ashatolewa kwenye mfumo wa klabu. Yaani sio tena mchezaji ambaye alikuwa kwenye klabu, ni kwa sababu ya masuala ambayo alikuwa anatajwa kwamba ni ya kinidhamu. Na ndilo eneo ambalo inawezekana kwa Jonathan Sowah ikawa ni changamoto yake ambayo amekuwa nayo. Na kwa nini inakuwa hivi? Mimi nimejaribu kumfuatilia Jonathan Sowah hata kwenye speech zake, kwenye mazungumzo anavyoongea, anavyoreact kwenye vitu. Ni tabia binafsi ya mchezaji wakati mwingine. Yaani umeona kwa mfano hata sisi tulipokaa hapo kwenye panel, kila mtu ana jinsi yake ya kureact jambo. Yaani kila mtu ana jinsi yake ya kureact na kulipokea jambo lolote ambalo litatokea. Inawezekana mimi nikaambiwa jambo lolote tu la kawaida, lakini nitakavyo react tofauti na utakavyo react.
Yaani kuna mtu anasema mimi hili jambo siwezi kulifanya.
Kuna mtu usimtolee mfano. Hayupo hapa, lakini usimtolee mfano. Unamjua.
Sawa, nimekuelewa.
Umemwelewa?
Nimekuelewa. Kwa hiyo yuko hivi.
Reaction yake unaweza kuona unajua.
Action, yaani unaona kama hivi, unaona yaani nimekuambia unapata picha ya mtu
Unajua.
Hadi nimepata picha kubwa tena wawili.
unapata picha huyu bwana basi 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 basi.
Naongeza. Sawa.
Kwa hiyo unaelewa. Jonathan, kuna issue moja aliwahi kuulizwa akasema ingekuwa wewe kwenye ile tukio ungefanyaje? Akasema mimi sio mchezaji ambaye nakubali kuonewa.
Yes.
Umeona huyo mchezaji mtu akiwa na hiyo kitu ndani yake. Mimi sio mtu wa kutaka kuonewa. Yaani yeye chochote ambacho kitatokea anaenda kwanza kujidefend yeye, alafu nyinyi wengine ndio mtafuata. Sasa kwenye mpira ni kama tunavyokuwa darasani. Yaani lazima kutakuwa na tabia za wanafunzi tofauti tofauti. Kuna mwanafunzi unaona kila siku yupo kwenye matukio. Yaani kila siku yeye yupo kwenye matukio. Lakini unaweza kukuta mtihani ukija amepiga zake, amefaulu, maisha yanaendelea.
Domayo, kuna wachezaji ambao umewahi kucheza nao nyuma.
Yes.
Ya unasema huyu bwana kama Sowah, lakini uwanjani anakupa vitu, lakini unaweza usimtaje jina.
Anakupa vitu
Lakini kwamba bana sasa nilipokuwa Yanga bana kuna mchezaji mmoja kwa kiungo pale bwana kupo lakini kuna mtu mmoja anasema kwamba hapa ni mwendo wa kodi tu.
ili uunganishe doti.
Nilivyokuwa na Mungu pia kuna mchezaji mmoja alikuwa anacheza mbele. Alicheza timu nyingi nyingi tofauti tofauti. Naye alikuwa na tabia kama hizo, lakini ni mchezaji yes na Mungu nadhani utamjua.
Na Mungu. Sawa, sawa, hamna shida.
Kacheza timu nyingi sana hapa mjini hapa.
Kama kacheza timu nyingi tunamjua.
Na aliingia tu nusu msimu, alitokea kuna timu alitokea akaja pale kama kwa mkopo. Tabia zake zinafanana na Sowah, lakini kwenye ni baadhi ya wachezaji ambao wana mentality ile ambao mimi hata yani hiyo kukataa kuonewa pia inaingia hadi uwanjani. Yaani akubali kwa nini nitoke bila goli. Umeona? Kwa hiyo ni wachezaji ambao wana hiyo kwamba sawa na sipendi unyonge, lakini pia hata akiwepo uwanjani umeona kabisa yani sitaki kutoka bila goli, kama sitaki mtu anipite kirahisi. Ni wachezaji design hiyo, lakini ukiwapa nafasi kuna baadhi ya mechi ukiwaweka akili vizuri kwamba ukiwaelekeza wanakufanyia kazi, lakini ukiwavuruga kidogo tu yani wenyewe nao wanakuvuruga mara mbili yake. Yani anakujibu hata kama bosi hapo sio anakujibu kwa sababu umemvuruga, lakini ukienda naye vizuri, yani ukienda naye vizuri, mbona anakupa matokeo. Kwa mfano wa Sowah, yani ukienda naye vizuri anakupa kile anacho.
Mfano wa Sowah. Tuangazie kuhusiana na takwimu za Sowah, jinsi ambavyo amekuwa na ushindani katika ligi kuu, katika alipokuwa Simba Sports Club mechi 11 magoli ni 3, lakini pia alipokuwa Singida Black Stars pia na yenyewe tuangazie kuhusiana na takwimu zingine ukiachana Singida akiwa kombe ligi kuu magoli 13, kombe ya shirikisho FA magoli ni 2. Lakini wakati ambavyo unaziangazia takwimu za Sowah, ukimwangalia Sowah kwanza ni mshambuliaji ambaye anaweza akacheza kama lone striker, mchezaji peke yake akawa ni kinara pale mbele, lakini pia anakupatia nguvu.
Yeah.
Napenda energy yake, lakini pia napenda ile ari yake ya kupambana, fighting spirit. Michael.
Yeah, kuna muda pia unahitaji kuwa na wachezaji wa design hiyo. Ukitaja kwa Jonathan Sowah, kwa nini anaweza akasimama kama standing striker? Kwa sababu utataja baadhi ya vitu. Kwanza morphology yake inamruhusu kuwa hivyo, ni kwa sababu anaweza kwa umbo lake alivyo anaweza akasimama juu na akakupa kitu kizuri. Lakini wakati mwingine sio tu kuwa na morphology ya namna ile. Una nini kwenye miguu yako? Una control kwa kiasi gani? Unawezaje kuwa na decision nzuri? Maamuzi yako pia yatakuwa ni ya namna gani? Unawezaje kujua movements ambazo unatakiwa kuwa nazo ili kupata hiyo faida? Na hizi ndio takwimu zake akiwa na Singida Black Stars wakati ule. Inawezekana kidogo ukawa zimechanganywa takwimu za Sowah na takwimu za timu kwa ujumla wake.
Kidogo kumradhi, za Singida, yes.
Kwa hiyo unaweza kuona Jonathan Sowah anaweza akawa anapata hiyo faida ya moja kwa moja kwamba anaweza akasimama kwenye ya kushambulia na baada akakupa kitu kizuri. Lakini Jonathan Sowah pia kwa jinsi ambavyo anacheza, umeona tunavyomuelezea hapa kwenye tabia zake ambazo sisi tunaziona kwenye kiwanja cha mazoezi, cha mechi, achana kwenye uwanja wa mazoezi. Lakini kuna muda kwa mfano Sowah kwa jinsi ambavyo anacheza, unaona ile anaweza akaenda kupress Kwenye ile eneo la juu, yani yeye anawapa disturbance hata walinzi kwenye kufanya build up. Wanajua kwamba huyu mtu ambaye anakuja anaweza akawa anakuja mtu mmoja tu, lakini anachaji kushoto, anachaji kulia.
Tena na charge sehemu kubwa.
Ukipata mpira unajua kabisa huu mpira nikiukadiria vibaya anaweza akauchukua na akafunga goli, kama ambavyo wakati ule alikuwa anachaji Meddie Kagere, unakumbuka?
Yes.
Yani Medi akija kwenye build up mnavyofanya, unajua kabisa kwamba nikifanya kosa kidogo huyu tayari anaenda kuniadhibu. Kwa hiyo kwa Jonathan Sowah pia unaweza kumuona yuko na tabia za namna hiyo, kwamba akisimama pale juu energy ambayo anaiproduce anaweza akakupa hiyo ya kwenda kupress. Mara nyingi timu mnaweza mkaamua tu kuwa na mpango pengine wakati wanaanza build up wapinzani, iwe ndo yani mnaweka mpango wenu kwamba viashiria vipi ambavyo vitawafanya mwende mkafanya pressing, kwamba kiashiria cha kwanza tukiona beki labda kaanza na fullback au kaanza na mlinzi wa kushoto au wa kulia, ile point anavyomwanzishia tunaenda kufanya pressing. So ukimpa ile jukumu anaweza akakupa.
Ni big alert, yani ni alarm kwa wachezaji wa Singida ambao wapo katika eneo hilo, kina Hoso Malangu, lakini pia eneo hilo yupo rafiki yetu bwana kutokea nchini Kenya,
Yule kwani yupo yule? Rupia.
Rupia si alikuwepo msimu uliopita?
Rupia kaka, mechi za mwisho zote yupo Kenya, anaangalia kwenye TV.
Sawa. Lakini sasa Elvis si alikuwepo ndani ya timu?
Elvis.
Elvis, Horso, Rashid Salum alikuwepo, hayupo kabisa. Mwanetu alikuwepo Ken Gold, Mishamo Daudi, eneo hilo
Shamo Daudi. Horso Mwaku alijiunga na Singida akiwa na matarajio makubwa sana ya kufanya vitu vizuri, kwa sababu alimaliza vizuri akiwa na ligi ya Linafoot DRC, yeye pamoja na Jafet Kitambala Bola.
DS.
Lakini isiyo bahati ya kudeliver kitu kizuri. Yani to be honest, kwake yeye kwenye klabu ya Singida kudeliver kile ambacho watu walikuwa wanatarajia kukiona kutoka kwake. Na sasa hivi wakati Jonathan Sowah anarejea kwenye klabu ya Singida Black Stars, tetesi zinaeleza kwamba Mwaku anaondoka anaenda kwa mkopo Pamba. Kwa unaweza kuona jinsi ambavyo wenyewe pia wameona kwamba kudeliver kile ambacho sisi tulikuwa tunakihitaji.
Ndio maana anahusishwa na Matthew.
Matthew Tegis naye ameondoka Pamba. Umeona yani ile Pamba kaondoka Matthew, ambao wanaamini sasa kwenda kwa kama Mwaku ataenda pale kwa mkopo, maana yake atapata striker mwingine. Inawezekana labda ataenda kwenye sehemu ambayo haina pressure kubwa kama ilivyokuwa Singida. Lakini hawa sasa wamemrudisha Jonathan Sowah. Automatically Sowah ujue akiwa fit ni kikosi cha kwanza unaweza una uhakika kwamba anaweza kaanza. Yaani kwa sababu anakupa kila kitu. Yaani mchezaji ambaye tayari kwanza alivyoingia tu kwenye ligi ndio huyo akafunga magoli 13. Yaani katika kipindi kifupi tayari asha deliver kufunga magoli 13. Ameenda Simba licha kwamba alikuwa anaingia na kutoka, ndio huyo akafunga magoli 3. Huyu ni mchezaji ambaye magoli kwake yapo. Lakini kwake yeye kwa Sowah kwenda pia kwenye eneo la ushambuliaji la Singida, msimu uliopita Singida so far alistruggle sana kwenye hilo eneo. Yaani moja kati ya maeneo ambayo Singida alistruggle nayo sana ni hilo eneo la ushambuliaji. Ndio maana kuna muda hata magoli yalikuwa yanatoka kwa watu wengine.
Anatokea pembeni.
Yes.
Na maana wamefunga magoli 47, wamefunga magoli 35.
Yaani wamefungwa 65. Wamefunga magoli mengi sana.
Alafu wamefunga 47.
Ya hata magoli yao yalikuwa yamegawanyika sana. Yaani haikuwa tena ni Rupia. Hata Rupia mwenyewe unaona jinsi ambavyo walikuwa na struggle. Kuna muda mwalimu ni kama alikuwa anaona awatumia hata washambuliaji wawili ama watatu. Alikuwa anamtumia Rupia akiwa anatokea kulia, Mwaku anatokea pale katikati, then Diomande labda na mwingine anatokea pembeni ili kupata hiyo faida kwamba tuwe angalau na watu wengi watupe magoli. Lakini bado unaona kuna mechi ambazo walikuwa wana struggle. Ilivyokuja kutokea Baranga Rupia naye pia ikatokea sintofahamu na timu, akakaa pembeni kwenye timu, akawa hachezi hata hizi mechi za mwisho, ikawa tayari sasa ni Mwaku tu ndiye ambaye yuko pale juu, akawa anapata hiyo game time, lakini bado deliverance yake ikawa imebakia kuwa ndogo. Wao wameamua kumrudisha Sowah wakiamini kwamba anaweza akawa tibu hilo tatizo kwenye eneo la kushambulia.
Sawa, kumbuka kikosi cha Singida wameanza kukusanyika jana kwa ajili ya maandalizi yao kwa ajili ya fainali ama michuano ya Kagame ambayo inafanyika nchini Rwanda tarehe 24 katika jiji la Kigali ama Kigali nchini.